Tutaenda na mwimbaji wa Kifaransa. Laissons voir notre joie, nous qui aimons le Seigneur. Joignons au chant et doux accords, joignons au chant et doux accords, et environnons le trône, et environnons le trône. Kwa ajili ya neno. Laissons voir notre joie, nous qui aimons le Seigneur. Joignons au chant doux accords, joignons au chant un doux accord, et environnons le trône, et environnons le trône. Nous marchons, nous marchons vers Sion, et vers Sion, merveilleuse, merveilleuse. Et nous montons, nous montons tout droit vers Sion, et à la merveilleuse cité. Et nous marchons, nous marchons vers Sion, makofi, vers Sion, merveilleuse, merveilleuse. Yo, nous montons, nous montons tout droit vers Sion, la merveilleuse cité de Dieu. Qu'il refuse de chanter ceux qui connaissent pas notre Dieu. Mais les enfants des rois célestes, mais les enfants des rois célestes proclameront leur joie, proclameront leur joie. Nous marchons, nous marchons vers Sion, vers Sion. Et nous montons, nous montons tout droit vers Sion, et la merveilleuse cité de Dieu. Nous marchons, nous marchons vers Sion, ô merveilleuse, merveilleuse cité. Et nous montons tout droit vers Sion, la merveilleuse cité de Dieu. La colline de Sion nous produit des délices sacrés. Avant de fouler les domaines célestes, avant de fouler les domaines célestes, nous marchons sur les rideaux, pour marcher sur les rideaux. Nous marchons, nous marchons vers Sion, vers Sion, merveilleuse, merveilleuse Sion. Nous montons tout droit vers Sion, la merveilleuse. Piga makofi. Yo, nous marchons, nous marchons vers Sion, vers Sion, merveilleuse, merveilleuse. Et nous montons, nous montons tout droit vers Sion, la merveilleuse cité de Dieu. Tusimame tusome neno. Nafungua Galatia Galatia 1:6 hadi 12 kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Wagalatia 1:6 hadi 12. Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe. Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri nawajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu. Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Amen. Tunaomba. Yesu Kristo, Mungu wa Paulo, Mungu wa manabii, Mungu wa mitume, na mwishoni Mungu wa William Marion Branham, Mungu wa bibi harusi popote ulimwenguni. Yesu, tunakushukuru kwa wasaa huu tena umetupea Bwana jioni ya leo kwa ajili ya kumega mkate. Umesema ushirika ni kama watu wawili ambao wako chomboni wakiwa wanazungumza mmoja kwa mwingine. Na ndivyo ilivyo Baba katika neno lako. Tunaposikia neno lako tunakuwa Baba katika mazungumzo. Sisi, wewe unakuwa unanena na sisi tunajibu Bwana. Baba, tunakushukuru kwa usomi wa neno Bwana. Ona jinsi gani Sauli ambaye kabla hajakutana na nguzo ya moto, jinsi alivyotesa wewe Yesu Kristo katika mwili. Baba, tunakushukuru sana, maana yeye mwenyewe anasema kwamba kama angelikuwa mtu wa kupendezesha wanadamu asingekuwa mtumwa wako, bali angeliendelea kumtumikia mwanadamu na kupata sifa kwa wanadamu. Lakini yote aliona ni mavi na ni ujinga, hadi akasema kwamba sikufundishwa tena injili hii na mwanadamu, wala hakuna mwanadamu yeyote aliyeweza kunionyesha hii njia. Baba, tunakushukuru sana, na ndivyo ilivyo Bwana. Tusaidie na sisi kwa wasau ambao tunao kwenda kuweka wakfu kwa ajili ya neno lako, ukaweze kunena nasi Baba, angalau ta machache tu Bwana. Maana nabii wako anasema wewe Yesu Kristo ulipokuwa hapa duniani haukuwa mtu wa maneno mengi, ulikuwa na maneno machache tu. Basi Mungu tusaidie katika jioni ya leo tukanene upande wako Bwana. Ondoa mwanadamu kando, aondoa mawazo yake Bwana, wewe ukachukue nafasi chini ya damu kwa ajili ya utukufu wako. Kabariki masikio yetu ambayo tutakayokwenda kusikia neno la uzima, zile ngurumo ambazo ulificha Danieli na watakatifu wote wa Agano la Kale. Yesu katunene nasi basi katika jioni ya leo, ili Baba neno lako ikagrave maisha yetu Bwana, ikaweze kukaa ndani yetu Bwana kwa uwingi. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen. Nawasalimia tena na kuwakaribisha katika jina Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu tena kutupa hii nafasi kwa ajili ya neno tena jioni ya leo. Kwa hii nafasi sio kwa bure. Haya yote kama Mungu anatupa nafasi kwa sababu labda Naona bado hatujakamilika, ndio maana kila wakati anatupa neno, anatupa neno, anatupa nafasi ya kuja kusikiliza neno la Mungu. Naendelea hapa, somo yetu ni kuigeuza Injili. Ni maandiko ambayo Roho Mtakatifu ndani ya Paulo alinena kuambia watu kwamba ameshangaa watu ambao alikuwa anawatazamia kwamba watafuata neno la Mungu vizuri vizuri na kuwa makini, lakini alishangaa kuona baadhi ya wengi kanisani ama kipindi kile wanaanza saliti nini? Neno la Mungu, Injili ambayo Paulo aliwaletea. Ndio maana hapa anasema na staajabu, je m'étonne. Ndio ile kama ule frère alikuwa anaisoma juzi hapa, juzi juzi hapa, na mimi nikaona tena anaisoma pale, nikasema basi hakuna shida. Anashangaa Paulo, anastaajabu. Kustaajabu yani ni kitu ambacho wewe ulikuwa utegemei kama kingetokea. Unasikia vizuri? Yaani ni kama vile wandugu na wadada wanavyonijua mimi ama wanavyokujua wewe ama wanaojua ndugu mwingine ambaye wanajua kwamba anasimamia neno. Sasa waje wamsikie kwamba ye, mnasikia frere, mnasikia ndugu Kenya alifanya hivi, alifanya hivi. Yaani mshangao, yaani vitu ambavyo wewe hukutarajia kwamba ule fulani ama ule ndugu dada angefanya jambo lile. Kumbe ndugu anaweza fikia kufanya hivi. Yaani ulikuwa utegemei. Kwa sababu gani? Jinsi ulivyoona, ulivyokuwa unamuona anavyoshikilia lile neno, anavyoshikilia Injili, lakini baadaye ukaja kusikia kwamba ye ameanguka na mwanamke alioa mke wa pili. Tunasikia vizuri? Sasa hiyo iko tofauti na yule ambaye anazoea hiyo maisha ya vile. Inazimika. Umeme ni mdogo. Unaona? Sasa kwa mtu ambaye anazoea ile maisha hautashangaa kwa sababu ndo jinsi alivyo. Lakini yule ambaye anashikilia sana neno la Mungu, na ndo hao ambao Paulo alikuwa anaongelea nao, ambao aliwaona mwanzoni kabisa walikuwa wanashikilia neno, lakini punde kidogo tu wanaanza kuachilia. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo. Tunasikia vizuri? Aliyewaita ni nani? Yesu. Yesu si ndo anaita kila mtu. Tunasikia vizuri? Yesu ndo anaita kila mtu kuamini. Kwa hiyo mtu yeyote asikudanganye kwamba yeye ndio iko na wito ambao uko special tofauti na mwingine. Hapana, hakuna mwenye aliitwa kanisani na shetani. Tunaanza kuongea maneno hivi. Hakuna ambaye aliitwa mkanisa aamini ujumbe sawa na shetani. Hakuna hata huyu hata mmoja, kwa sababu maandiko yanasema hivi, yeye aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Yeye aaminie nini? Neno. Na imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo mtu anapokuja kuamini anasikia kwanza neno la Mungu, hata ashuhudiwe. Hata uniambie eti kwamba malaika alikushukia chumbani kwako, ndio hiyo. Ukisikia mtu anakuwa na hiyo hali, ni mapepo ya kujisifu. Ana pepo ya nini? Ya popularity, ya sifa, ili aonekane kwamba mkanisa yeye ni wa kipekee kuliko wengine. Tunasikia vizuri? Oh, mimi hakuna frere, hakuna ndugu yeyote mwenye alinishuhudia ujumbe. Mungu mwenyewe ndo alikuja mushambre au mchumba akaniambia, nikaona nguzo ya moto inasimama pale, malaika akatokea akaanza niambie. Paulo nani walimuita? Mwenye alimuita Paulo ni nani? Si ni Yesu? Alijisifu? Yaani ukianza sikia mtu anaanza hivyo, weka question mark, huyo haiko mteule. Kwa sababu kama ukisema kwamba eti wewe umeitwa na nguzo ya moto, sasa utofauti uko wapi na yule ambaye ameitwa na mwenye alisikia mwingine anamshuhudia neno? Unafikiri kwa sababu nguzo ya moto imekuja kukuambia kwamba mie ndio ujumbe hivi na vile, ndio naona utakuwa kipekee kuliko wengine? Hapana. Tunasikia vizuri?
Karama na miito havina majuto, ndio maandiko ilivyosema. Utaitwa hata uito, na mwenye aliita Yuda Iskarioti ni nani? Si ni Yesu? Yesu alikuwa shetani? Hakukuwa Mungu? Si ndio mwenye alimuita nani? Yuda Iskarioti aliitwa na nani? Na Mungu. Alienda wapi sasa? Wana wa Israeli kutoka Misri walitolewa na nani? Si Mungu ndio aliwatoa? Na maandiko isema kwamba mie nitashuka, mie Mungu, chini ya mkono wangu wa kuume wenye nguvu kuwatoa nyinyi utumwani. Si ndio maandiko inasema? Baadaye akamwona nani anatokea mkono wa kuume wa Mungu alikuwa nani? Musa. Anaenda ambia Farao, Mungu amesema kwamba nipeleke watoto wake kwenye nchi ya ahadi. Hawakuenda. Walitolewa chini ya nani? Na hivyo walikuwa na nguzo ya moto hii, walikuwa na nabii, walikuwa na wingu hili. Vyote walikuwa navyo. Ndio Wakorintho wa kwanza wanavyosema. Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Vyote walikuwa, mchana ilikuwa wingu hili ile hapo. Usiku nguzo ya moto. Na nabii wakiwa kwanza, si ndio neema hiyo walikuwa vyote walikuwa nakosa nini? Je, leo sisi tunakosa nini? Hatuna nabii, hatuna nguzo ya moto, hatuna wingu. Sasa muagano la kale mliingia wangapi? Mtu asikudanganye. Mimi ndio niliitwa frère. Frère, mimi si hakuna frère. My frère, unaona mtu frère iko mkundi ya watu frère. Mie frère, message hii. Hata mie hakuna mtu wani niko na fier frère. Hakuna mwenye anishuhudia ujumbe frère. Mungu mwenyewe haina si hiyo haitakufanya kuwa Mkristo. Tunasikia vizuri. Haiko iko zero. Yuda Iskariote alichaguliwa na Yesu, Mungu mwenyewe. Labda yako Yesu tunaweza shakia. Tunasikia vizuri. Wewe unasema nguzo ya moto, nani ni shahidi? Kama ni nguzo ya moto yenye ilikutokea na akakwambia. Si tunaamini hivyo tu kwa sababu unasema. Tuna haki kwanza ya kudute. Kwa sababu tunajua nguzo ya moto haiwezi ikaita mtu na nimpeleke sehemu ambayo iko kinyume na neno. Petro nani Yuda Iskariote naye akaitwa na nani? Na Yesu. Yohana 17:17 inasema 17:17. Na Yesu akawaombea kwa Baba ili awatakase. Yeye alianza kujitakasa Yesu kwa ajili yao. Na wakaenda kufanya kazi kule. Alifikia hadi kutakaswa. Nabii alisema kutakaswa yani ni kuwa kama Mungu. Umetengwa kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Yuda alifikia hadi kutupa nini, kufukuza mapepo kwa wagonjwa. Si maandiko inasema. Na wakaja wanafurahi. Yohana sura ya 10. Yesu akawaambia, "Ye, msifurahi kwa sababu pepo wanafanya nini? Wanawatii. Niliona shetani ameshuka mbinguni kama nini? Kama umeme." Yuda hakukuwa anaandikwa mkitabu. Sasa alikuwa anaandikwa. Hakuvutwa. Paulo anaambia watu hapa. Roho Mtakatifu alikuwa anaanza wasai kwa wakati wao. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Anasema hapo, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili. Unasikia? Na staajabu vitu ambavyo mimi Paulo niliweka kanisani, utaratibu wa Roho Mtakatifu ambao niliweka kanisani, na shangaa mnaanza fanya nini? Mnataka kuigeuza neema. Neema si ndio injili? Akasema eti hawawaletee injili ambayo ni tofauti. Lakini sasa kuna watu ambao mnawaweka makanisani ambao wanataka kugeuza haya ambayo mimi nimefanya nini? Nimewaleteeni. Tuwasikia vizuri. Na ndio maana akapiga sasa marto, akaweka rungu. Sasa anasema hivi. Sikia sasa kisa alivyosema. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, Na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe. Baada ya kuona, kwa sababu Paulo alikuwa na Roho Mtakatifu, akaona kwamba hii roho hii ya kuvunja neno, roho ya kutaka kugeuza neema imeshaingia ndani ya watu. Basi nataka niwape tahadhari, nataka niwape onyo kwamba yeyote yule atakayehubiri injili nyingine tofauti na hii ambayo tuliwahubiria ninyi, na alaaniwe. Paulo kama aliambia watu kwamba mwanamke asiye mhubiri, yeyote atakayeweka mwanamke kuwa mchungaji kanisani amelaaniwa. Ndio ukweli huu. Basi ngoja tuingie kwa mjumbe, tusinene mengi, tusikie mjumbe wetu anavyokwenda kusema. Nafikiri juzi Jumapili hapa tulisikia mambo mengi ya nabii. Nabii wetu alituambia mambo mengi. Ngoja nitafute ujumbe hapa. Nafikiri tulisoma kwenye ujumbe wa Mon Nouveau Ministère. Mon Nouveau Ministère, Branham anasema hivi, tulisoma juzi juzi hapa. Sio Mon Nouveau, ni Le Ministère Expliqué, kuielezea huduma, tarehe 29 mwezi wa kwanza 62. Sikia nabii anavyosema, tunarudilia hapo. Ukisoma hapa aya 19 ndoko tulisoma, tutasoma hadi 20. Kuielezea huduma, tunarudilia tu kuweka msingi ili tusonge mbele kidogo. Saa zikawii zinaruka kabisa. Na hebu tuchunguze tu nyuma, endapo hiyo si ya kimaandiko. Branham tulisema siku hiyo alikuwa anaongelea kuhusu hii picha, hii nguzo ya moto. Wengi walikuwa wanakataa kwamba sio nguzo ya moto, lakini akataka kuelezea. Ndio maana kwenye aya 20 akawa anawaonyesha kwamba ile nguzo ya moto ilipokuwa inaongoza wana wa Israeli kule jangwani, ndiye aliyekuwa malaika wa agano na ndiye ambaye tuko nayo kwa ajili ya siku ya leo. Tunasikia vizuri. Kwanza akaanza kuwaelewesha, na tena ndio ile nguzo ya moto ambayo ilikutanana na nani? Na Paulo ama Sauli, kabla hajawa Paulo, kwa sababu alikuwa anaitwa Sauli wa Tarso. Mungu akageuza jina lake akampa jina la nani? La Paulo. Tunasikia vizuri. Ndio ile nguzo ya moto ambayo ilikutanana na yeye akiwa anaenda Dameski kuwafunga wanani ama kuwatesa watakatifu mida ya asubuhi saa 6, saa 5, saa 6 azuhuri, ndio maandiko inavyosema. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 9 inasema hivyo. Sasa ndo akakutanana na nguzo ya moto. Tunasikia vizuri. Baada ya alipokutanana na ile nguzo ya moto akasema, ni nani ewe Bwana?
Na ndio maana Paulo aliambia watu huu hapa kwetu tulisoma, kama mimi ningelikuwa mtu wa kupata sifa, wa kutaka sifa, nisingekuwa mtumwa wa nani? Wa Kristo. Kwa sababu wakati alipokuwa anatumikia wanadamu kule alikuwa na sifa zote. Tunasikia vizuri? Kama yeye angelikuwa mtumwa wa wanadamu asingemtumikia nani? Kama angelitaka heshima, kwa maneno mengine, asingelikuwa mtumishi wa nani? Wa Kristo. Angebaki kuwa mtumishi wa nani? Wa wanadamu. Lakini aliona yote ni ujinga, na ndio maana aliwaambia haya ambayo mimi nafundishwa sasa sio yale ambayo nilifundishwa na nani? Na wanadamu. Mwalimu wake alikuwa nani? Gamalieli. Alimfundisha nini? Teolojia. Kwa sababu teolojia nao wanakuwa wanafundisha Biblia. Sasa Biblia kwake inafundishwa vile kama wanavyofundisha ni ufunuo. Tunasikia vizuri? Na ndio maana yeye aliambia watu kwamba mimi Yesu nilimjua kwa ufunuo. Tunasikia vizuri? Wakati Paulo yeye alipokutana hiyo nguzo ya moto, akaachana madigrii yote na masters zote, ma PhD, shahada zake zote za kiteolojia akavunja. Zote hazina maana. Na ndio maana kanisani hatutaki walimu, hatutaki wahubiri ambao wamesoma teolojia, ambao wanakuja kufundisha hapa mibarini kwa sababu wana vyeti. Muwatoe kwenye mibari, hawafai. Tunataka ambao walitumwa na Mungu, ambao wana ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Ambao watakwenda jangwani wakutanane na Mungu kama vile Musa asema nabii. Nabii anasema hivi, endapo jambo lolote ambalo nikiwaambieni si la maandiko, basi achana nayo. Kama kamwe nikisema jambo lolote mbele zenu kama fundisho au ufafanuzi ambalo haliko katika Biblia, lisahauni, kwa sababu si kweli. Tunasikia vizuri? Lolote mhubiri yeyote atakayewaambia, hata ufafanuzi, kwa sababu wengine leo wanajifanya kuwa walimu, wanasema hey, ngoja kweli waeleweshe, hii ilikuwa nataka kusema hivi, tunaona Yesu ni Mungu, lakini sasa ni Mungu mdogo, baba yake ndiye Mungu mkubwa. Tunaona kama vile mti uko na matawi, uko na hiki, ndio jinsi Mungu alivyo. Ni bongo. Unasikia vizuri? Mtu yeyote akiwaletea kitu chochote ambacho hakiko kimaandiko, hata afafanue namna gani, kama ni fundisho, kama fundisho au ufafanuzi ambalo haliko katika Biblia, lisahauni kwa sababu si kweli. Na kama malaika yeyote, sijali jinsi anavyoonekana halisi na jinsi anavyovuviwa, kama akinena kinyume na neno la Mungu, achaneni naye. Tunasikia vizuri? Wangapi waishaacha wahubiri wao? Wangapi? Wangapi leo wanaacha wahubiri kwamba wenye wanaweka wanawake wahubiri hapa kwenye mibari wawe wachungaji? Wangapi waliwakimbia? Hakuna hata mmoja. Tunasikia vizuri? Wangapi ujumbe wanakuja kutangaza kwamba eti mtu anatakiwa awe na wake wengi? Wangapi wamewakimbia? Wangapi wamekimbia wale ambao wamesema kwamba Branham ni Mungu? Hakuna hata huyu. Wote wamepigwa mihuri ya nini? Ya upotevu. Tunasikia vizuri? Wewe Branham anakuambia mtu yeyote akikwambia, hata mimi nikiwaambia chochote ambacho si la kimaandiko au ufafanuzi wowote ambao hauko kimaandiko, mfanye nini? Mulisahau, kwa sababu sio kweli. Na malaika yeyote, sijali jinsi anavyoonekana halisi. Nasikia huko. Oh frere, mi wakati nilikuwa chumbani naomba, malaika alinijia frere, alikuja na umbo la Branham wakati kama nilikuwa nasikia ile shuhuda. Ndio nini? Tunasikia vizuri? Narudilia tena. Hii jambo nitakuwa nairudilia kwa sababu ndo kwenye shetani anachukuaga nafasi. Narudilia kanda tena. Wakutabiria wewe hata aseme kitu ambacho kiko kweli. Tunasikia vizuri? Hata atabiri iko asema Bwana wa majeshi, Frere Mboto, hivi na vile ulifanya hiki, Hata iwe kweli anaisema mukanisa, kama kujawa udhibitisho, sawa, usikubali. Unasikia vizuri? Kwa sababu shetani naye huwaga anajifanya malaika wa nini? Wa nuru. Siku moja shetani alimtokea Martin, akamwambia niabudu Martin, mimi ni Yesu. Akaanza muangalia, akafanya madetai, kwenda kuangalia Yesu mwenyewe yuko na kurone, yuko na taji. Sasa hivi uko na taji ya nini? Nani alikuvika nayo? Martin akaanza tafakari, akaanza mdiscerne. Maandiko inasema kwamba ni wakati wa mwisho ndo Yesu atafanya nini? Atavikwa nini? Taji. Sasa yeye anakuja kusema hapa eti kwamba ni mimi Yesu, niabudu mimi. Yesu atakimbia jina lake. Lakini alipomkomesha akasema toka katika jina ule, akakimbia. Alikuwa shetani. Lakini alikuja muumbo ya nani? Ya Yesu. Tunasikia vizuri? Shetani naye atakuja muumbo la Abrahamu, anakutokea, anaweza kuambia. Mpime kwenye neno. Tunasikia vizuri? Usikubali makarama yote inasema inainuka tu. Alikuja anajishibia zake kule, ndio akuya kutabiri mkanisa kama bibi vyenu vya zamani vile. Haina sikia wa frena na mume na mke walishwana kunyumba, ndio anakuja kubitabiri mkanisa. Mapepo yetu. Na baadaye watu wanaanza, frere maseba ingi ashilemo kabisa. Atenda nusu tuwe nyonyi. Toka ni vya bongo. Banyi balishwana kila na bajirani balijua kama frere na sere balishwana, ndugu na dada walishwana, ndio wanakuja kusema eti kama ni asema Bwana. Na Vifaransa wenu ya kukatakata. Mungu hajui kuongea lugha Mungu. Bajinga kabisa. Fundisho kama fundisho au fafanuzi ambalo haliko katika Biblia lisauni, kwa sababu si kweli. Na kama malaika yeyote, sijali jinsi anavyoonekana halisi na jinsi alivyovuviwa, kama akinena kinyume na neno la Mungu, achaneni naye, yeye si wa Mungu. Yeye si ule mwana anasema kusuka ni dhambi, ni wa nani? Ni wa Mungu. Sasa maandiko yanasema mwachane, mwachane naye. Anawaambia vitu ambavyo si neno. Wangapi wameshaacha? Frère, si hatuamini frère, kusuka ni dhambi frère. Frère, hatuamini kusuka ni dhambi. Wao uko na andiko inasema kusuka ni dhambi? Hapana. Huko na andiko ambayo inasema kwamba frère asije na wanawake wa, mwenye alikuwa yake mpagani iko yake gilet barba ana mereni yake mawili. Eti afukuze mwa. Frère, si hatuamini hapa kwetu kukanisa. Ndio wahubiri wa leo machachari wanaanza ubiri. Sie kukanisa yetu frère, hatuamini ndugu akija na wake wawili eti tumpokee aamini ujumbe hapa. Haiko neno. Kwa sababu maandiko inasema Mwanzo 1:26 Adamu alikuwa peke yake na Eva. Mungu akamlaza usingizi mnono, akachukua ubavu umoja. Huu message tuko na makomedia. Tunasikia vizuri? Tunasema turudia Anedeni. Si ndio retour Anedeni hiyo? Anedeni wanyama walikuwa nakufa. Kwa nini mnachinja sasa nyama? Batu bakae kubenchi bafundishwe maandiko. Hakuna hata andiko hii kuanzia mu Biblia na nabii. Kwanza wewe unaenda chomoa maandiko mu Biblia. Branham alifasiri aje? Utasikia nabii anavyosema kufasiri neno la mjumbe. Utasikia, nitakusomea nayo leo. Uone kisi watu wameshajitenga, wametengwa na Mungu milele. Unasikia vizuri?
Kufasiri, na anasema kufasiri neno moja tu la mjumbe ukilifasiri vibaya ni utengano wa milele na Mungu. Wewe na Mungu vinaishi. Utasikia nabii anavyosema hapa. Watu wanafikiri ni miza. Kufasiri neno tu vibaya. Oh, frere, kanda frere ndio ichukue nafasi ya kwanza. Ndio mjumbe alisema, kwenda kuangalia hajasema vile. Unafasiri vibaya, wewe na Mungu, Mungu anakubare. Unakuwa zero. Hata uhubiri ujaze kanisa vile unavyojua, Mungu hakujui tena. Utasikia nabii leo kisha anavyosema. Wafikiri ni miza. Fikiri kuhubiri hapa ni michezo, kuja kusimama hapa ni mchezo. Ndio nabii anavyosema. Eti kulifasiri vibaya neno la mjumbe ni utengano wa milele na Mungu. Utasikia Branham anasema akikwambia maandiko, akikwambia jambo ambalo haliko maandiko ama ufafanuzi ambao si neno, mwachane naye, achaneni naye. Ndio nabii achaneni naye, yeye si wa Mungu. Na kama huyo mtumishi haiko wa Mungu, ni wa nani? Si wa shetani. Kwa nini muache kumibada waambiambie uongo? Ni kwa sababu na nyewe wote ni wa nani? Ni wa shetani. Hamko wa Mungu. Unasikia vizuri? Wagalatia 1:8 ilisema malaika kutoka mbinguni akihubiri fundisho lingine lolote mbali hili. Huko nasikia nabii. Frere, wewe unasema eti kama kusuka haiko dhambi. Paulo alisema nini hapa? Sasa mwenye alisema sio dhambi ni mie, ni pastere ama ni Branham? Mwenye alisema kusuka sio dhambi ni pastere ama ni Branham? Kwa hiyo Branham ailaaniwa kwa sababu Paulo alisema kwamba mwanamke asifanye nini? Asisuke. Si ndio Paulo alisema? Na Paulo hapa na Branham anarudilia Wagalatia 1:8. Yeyo malaika kutoka mbinguni akihubiri fundisho. Malaika ni nani? Ni mjumbe? Si mhubiri. Akihubiri injili, akihubiri fundisho lingine lolote mbali na hili lilivyo, yale yaliyofundishwa tayari. Si Paulo alikuwa ashafundisha? Sasa alikuwa ashafundisha wanawake wasisuke. Branham alisema wasisuke. Kwa hiyo hajapinga Paulo. Na alisema alaaniwe. Kwa hiyo Branham alaaniwa. Si tunaenda polepole, si tunaenda ABC, si ndio ABC ya message. Paulo yeye alisema basisuke. Wanawake 1 Timothée 2:9. Timotheo wa kwanza 2 na kuendelea. Alikataza si kwa kusuka urembo wenu, mapambo yenu isiwe kwa kusuka nywele. Ndio inaandika. Na Paulo akaweka msumari, yeyote atakayefundisha sasa haya kinyume, hata mie Paulo nikuje tena au malaika, na alaaniwe. Branham alisema hayo kusuka. Alisema ni dhambi eh? Sikia nabii, hatuchukui kitu ila kile tu Mungu dot dot. Eti sisi hatuwezi chukua chochote mtu anachokisema isipokuwa ile ambacho Mungu amefanya nini? Amesema. Wagalatia alisema aye, mtu akileta injili tofauti afanye nini? Analaaniwa. Na Timotheo wa kwanza alisema nini? Mtu asi. Sasa Branham, kama unasema hatuchukue la mtu yeyote, kwa nini ulifundisha watu kwamba kusuka sio dhambi? Haiko ishara ya mwanamke malaya? Kwa nini ulituambia vile Branham? Utamuuliza yeye? Eh? Kwa nini sasa ulisema Branham kwamba haiko dhambi? Akasema haiko dhambi kwa sababu ishara ya leo ya kujua mwanamke malaya ni jinsi anavyofanya nini? Anavyovaa. Unasikia? Alisema Paulo kama alisema eti kwamba mwanamke asisuke kipindi kile, ni kwa sababu ishara ya kujua mwanamke malaya kipindi cha Paulo alikuwa ni yule ambaye amefanya nini? Amesuka. Tunasikia vizuri? Tunasikia vizuri? Leo watu hawavai nguo za samani. Na samani ni nini sasa? Si ya bei eh? Ndio ya bei eh?
Hakuna wadada wenye wanavaa mapete hizi ya dhahabu, hawapo. Biblia ilisema wavae. Kwa nini wanazivaa sasa? Humu Biblia walisema wadada waweke perike. Kwa nini wanaviweka? Na wale wenye wanakataa kusuka wanaweka maperike mkichwa. Huko maandiko ya Biblia inasema uweke perike. Paulo alisema eti kwamba badala ya nywele uweke perike. Bana jitoa wapi sasa? Twende pole pole. Batu wanaanza kugeuza nini? Injili. Na hii kamwe haitageuka. Injili iko pale pale. Branham anasema Mungu hatakosa shahidi. Hata wengine wote waanguke. Mungu atasimamisha umoja tu wa kutetea. Na ndio maana bashamgari bakingali hapa bakutetea neno la Mungu. Leo kama unaona ujumbe unavurugika, tuko na bainfiltre, baramasi. Unajua baramasi? Bifuatafuata. Bafuatafuata be bale ndo balikuja mjangwa vile. Na ba Misri bote balikuwa mule. Ndio nabii anasema. Balikuwa kule kwetu kuna kwa nchi ya ni nchi ya maziwa na asali. Twende. Bakaanza ona nguzo ya moto. Ndo nini? Ile ndo inakuwa nguzo ya moto. Ndo Mungu wetu ule anakujaga usiku. Ile wingu. Ndo nani? Mungu anasema na nabii wake Musa. Hivi tunataka pata vitu hivi. Kuone mana inashuka. Twende. Kumbe ni ba infiltre. Nabii anasema siku penye wangefanya hata labda siku moja ama masaa ngapi, bali zunguka wafanya miaka ngapi? 40. Mungu akawa na elimine umoja umoja. Na ndio maana unyakuo hautakuja sasa hivi. Tunasikia vizuri? Tunasikia vizuri. Unyakuo hautakuja sasa hivi. Si ilikuwa imeshaanza hapa Iran na Israeli. Branham ndo anasema kwamba vita vya tatu vya ulimwengu vitafanyika, bibi harusi haiko pale, havikuisha. Unajua sababu yake? Mungu anataka kwanza elimine ba moya kwanza. Mungu ba infiltre message batoke kwanza. Mungu anataka uwe umoja umoja, bakwenda kuoa mke wa pili, wa tatu, bakuanguka na wadada mkanisa banabakia, bakufasiri neno la Mungu vibaya banabakia, bakufanya noke kama banabakia. Mungu anaenda anazungurusha watu. Mbona nabii alisema eti Papa wa Roma akiingia ataingiza watu kwenye umoja wa makanisa. Wanafikiri Mungu ni kama wewe. Aliwaambia nitakuya. Sikia. Baada ya miaka 400 ndo alisema Mungu nitakuja kuwakomboa. Hii miaka 400 ilikuya na hakukuya Mungu. Tuko nasikia vizuri. Alikuya tena 430 baada ya miaka 430. Ndo Mungu anakuya sasa katika umbo la nani? La Musa. Tunasikia vizuri. Hivi Mungu ndio ilikwambiaga siku ile kwamba hivi Mungu ilikuwa angekuwa mudemila. Hii demila ambayo tuliacha hii. Tunasikia vizuri. Ndio kwenye Mungu angekuja. Lakini sasa Mungu iko souverain, anafanya vile anavyotaka yeye. Ndio kisha anakuwaka. Ni mwenye anafanya anavyotaka. Leo tuko 2000 kombi. 2025. Anaongeza miaka ngapi? Aisha kuja. Na nabii anasema baada ya kila miaka 2000 Mungu anafanyaga tukio fulani. Kuna kuaga tukio fulani Mungu anafanyaga. Na ndio maana sisi tulikuwa watoto kile kipindi tulikuwa tunavisikia. Wadada walikuwa wanasema eti Yesu ota mdemila. Kama tulikuwa kama manona mtwiti kule. Mdemila. Yesu wao tumie nilisikiaka na akili yangu ya utoto nikasikia wanavisema. Batu ndio wakaanza subiria ile mwaka 2000 sasa. Baone kile ambacho kitafanya nini? Kitatokea. Banakesha ile tarehe 30, tarehe 31 mwezi 12, 1999. Watu wanakesha. Kwa sababu hawakukua kinyume. Tunasikia vizuri. Kwa sababu kila baada ya miaka 2000 kuna jambo fulani la kutukia. Leo tuko miaka ngapi sasa? Wewe utamshika Mungu hapa. Ukimshika hapa anakuya hapa, anafanyaga venye anataka. Na ndio maana Iran tena vile ale bikaisha kwanza, ale stop. Niko nataka nitoe wa moyo kwanza message. Batoke.
Mungu iko souverain. Na vita watu vitaenda piganiwa wapi? Israeli. Vita vya ulimwengu. Vita vya tatu vya ulimwengu. Wataenda wapi? Israeli. Bakatolika kwanza wajiunge kwanza na wanani? Na Wayahudi wawe kitu hiki. Ule muungano wao wa bongo kwanza ufanyike, kwa sababu Bakatolika wataambatana nao ili kuiba Israeli nini? Mali. Kisha baadaye wanageuka ile agano. Tunasikia vizuri. Na unaposema Wakatolika unasema Marekani, kwa sababu mtoto wa Katolika ni Marekani. Tunasikia vizuri. Kwa sababu Katolika ndio anafanyaga Marekani, wende kule ndio upige hivi. Anaenda. Wewe unaona ni Marekani, kumbe Bakatolika ndio wako nyuma. Na ndio maana Branham anasema kuko mmoja tu duniani awezaye kusimamisha vita ni Papa wa Roma. Tunasikia vizuri. Kama kule kwetu vita viishi kule, ni yeye hajaamua. Branham ndo anasema hivi. Hatuchukue kitu ila kile tu Mungu anasema. Tunasikia vizuri? Branham. Sasa tunaona ya kwamba katika Biblia wakati Mungu alipowaongoza wana wa Israeli kupitia nyikani. Sasa sichukui wakati wa ndugu Brown natumaini, lakini wakati ninajua ni vigumu kuketi pale katika uchovu, naye mhudumu anapaswa kuwa nje chumbani mahali fulani, kisha aje moja kwa moja mbele ya kusanyiko lake kutoka kwenye utamu wa Mungu na peke yake akisoma, nami najua ni vigumu. Unasikia nabii anavyosema? Na ndio maana kwa kuandaa neno ilikuwa inatakiwa utulivu, sio kuvuruga. Kwa sababu nabii anasema ukija kule hauko vizuri na Mungu utavurugika hapa. Utakuwa uko hivi, uko hivi, haujui kwenye uko naenda. Lakini kama unatulia chumbani uko peke yako na unatafakari, una meditate na Mungu, nabii anasema utatoka kule na utamu wa Mungu. Na ndio maana unakutaka ukija tu, ukingali tu maneno mawili matatu, watu wanaanza lipuka kule, wanaanza pokea neno kwa furaha. Tunasikia vizuri? Mtu awaye yeyote akileta fundisho ama ufafanuzi wowote ambao ulingani na neno, muachane naye, achaneni naye, yeye si wa Mungu. Tunasikia? Wewe da mama, acha fujo hapo, nitakuchapa. Da mama. Wewe. Some nabii hapa. Tenda kusoma jumbe mbili au tatu tumalize. Soma jumbe mbili au tatu tumalize. Ngoja nitafute hapa. Tunasoma ujumbe mwingine hapa. Okay. Le 14/6, 14/6, jumbe wa tarehe 14 mwezi wa 6 53, 14 6 14 6 i 14 6. Ngoja niache hiyo. Six. Branham 6. Ngoja nitafute ujumbe hapa. Uenezaji wa Injili ama uinjilisti wakati wa mwisho. Ya tarehe 3 mwezi wa 6 62. Uinjilisti wakati wa mwisho. Wewe tafute jumbe hapa, paragrafu no atafuta. Aya ya 71. Uinjilisti wa wakati wa mwisho, aya ya 71, nabii anasema hivi. Nabii anasema hivi tarehe 3 mwezi wa 6 62, Branham anasema hivi. Sasa we Wewe. Sasa tuko katika wakati wa jioni, nao wajumbe kote katika wakati not, tunaona ya kwamba hapo mwanzo wakati mjumbe alipotumwa, unasikia huko eh? Kufasiri vibaya neno lake, kufasiri vibaya neno la nani? La huyo mjumbe ambaye ametumwa. Ukilifasiri vibaya, kufasiri vibaya neno lake ama kutilia shaka neno moja, tunasikia vizuri, ilikuwa ni maangamizi makamilifu. Nasikia nabii. Sasa tuko katika wakati wa jioni, nao wajumbe kote katika wakati, tunaona ya kwamba hapo mwanzo wakati mjumbe alipotumwa, mjumbe ametumwa leo, Branham ametumwa na Yesu. Nabii anasema hivi, kufasiri vibaya neno lake la huyo mjumbe ama kutilia shaka neno moja, hapana mengi, neno hii ilikuwa ni maangamizi makamilifu na utengano wa milele kutoka kwa Mungu. Unasikia nabii? Kulifasiri neno ambalo mjumbe amepewa na kulishakia, wewe na Mungu mnasahau, kila mtu anaenda kivyake. Utengano wa milele, nabii ndo anasema kufasiri vibaya neno lake ama kutilia shaka neno moja ilikuwa ni maangamizi makamilifu na utengano wa milele kutoka kwa Mungu. Kufasiri vibaya neno la mjumbe huyo. Unasikia nabii? Kufasiri. Ndio maana Paulo aliwaambia, si kwamba eti nyie mnageuza injili, hapana. Unasikia vizuri? Nabii leo sasa ndo akaja sasa, akaja kutuambia sasa, kuna mtu ambaye anaweza soma ujumbe lakini ameshafanya nini? Ameshaligeuza. Kwa sababu gani? Hapa Paulo yeye hakuingia kindani kufafanua kugeuza injili ni aje, kugeuza neno ni aje. Branham sasa ndo akaja kupewa mafunuo kusema kwamba kuko mambo matatu ambayo mtu yeyote, mhubiri yeyote hapaswi kufanya. Tunasikia vizuri? Akaja kusema sasa kuko mambo matatu ambayo mhudumu hapaswi kuyafanya: kufasiri vibaya neno la Mungu, kulitengua na kuliweka mahali pasipokuwa pake. Unaona lile neno linasema kuhusu jicho, wewe unaenda weka mguu. Tunasikia vizuri? Kufasiri, unatoa selo wewe unavyoelewa, selo akili yako, eti haikuwa inamaanisha hivi, ilikuwa inamaanisha hivi. Unalifasiri vibaya, acha jinsi lilivyo. Kulitengua ina maana unalitoa neno ambalo linahusu kwa wakati wa leo, unalitoa unaliweka wapi? Wakati wa Musa. Na wakati wa Musa unaweka wakati wa leo, ndio kutengua neno. Tunasikia vizuri? Lakini wengine wanasomaka somaka tu sa peroke tu, wanasema uko mambo matatu hivi na vile, hivi na vile na vile, hivi na vile. Haelewi kutengua ni nini, kufasiri ni nini. Sikia Branham anavyosema sasa, maana ya kufasiri neno vibaya. Ukisema tu kinyume na huyu jinsi ya kusema, wewe na Mungu mnatengana milele. Unaona mahubiri wangapi maisha enda kuzimu? Unaona watu wa mingi hivi eh? We. Watu wengi waishaenda kuzimu na bado wakingali wanasimama wapi? Kumibari. Kwa sababu gani? Wamefasiri neno la mjumbe vibaya.
Kufasiri vibaya neno lake ama kutilia shaka neno moja ilikuwa ni maangamizi makamilifu na utengano wa milele kutoka kwa Mungu. Kufasiri vibaya neno la mjumbe. Unasikia huko? Kufasiri vibaya neno la mjumbe huyu. Naye mjumbe wa kwanza alikuwa ni Mungu mwenyewe. Na nini? Kila mjumbe mwingine amekuwa ni Mungu akizungumza kupitia mwanadamu. Unasikia? Kila mjumbe ambaye anatokea, kwa sababu wa kwanza ni Mungu. Si Mungu ndo alianza kuongea na Adamu na Hawa? Si ndo alikuwa mjumbe wa kwanza? Kisha baadaye akatuma wengine. Akatuma nani? Nuhu akaja. Nabii anasema sasa Mungu akawa anatumikisha wanadamu sasa. Ndio hapa nabii anasema kila mjumbe mwingine amekuwa ni Mungu akizungumza kupitia mwanadamu. Na ndio maana tunaona sasa Branham iko hapa kama vile mjumbe ambaye Mungu amemtuma kwa ajili ya kusema na wanadamu wengine, kama vile Musa alivyoongea na wanadamu wengine. Tunasikia vizuri? Amekuwa Mungu akizungumza kupitia, yaani vile ambavyo mjumbe wenu anasema ni Mungu tayari amefanya nini? Amesema. Wewe ukishakia, ukifasiri vibaya, unatengana na nani? Na Mungu milele. Na ndio maana leo watu wengi wataenda kuzimu. Leo wengi wataenda kuzimu. Wengi nakwambia. Kwa sababu hawakumwamini huyu mjumbe na kulifasiri vizuri neno la Mungu. Wataenda kuzimu. Sawa? Leo hii watu wanakuambia kwamba unyakuo ushafanyika. Oh, kanisa ishanyakuliwa. Oh, kila kitu kimeshaisha. Sasa uje ujiulize sasa, wale ambao wanasema kwamba eti kanisa imeshanyakuliwa, lakini tena wako wanaambia kanisa wajiandae, wajiandae wafanye nini? Waende wapi? Na kanisa imeshanyakuliwa. Wewe tuambia kwamba nabii alisema kwamba kanisa linanyakuliwa kwenye sura ya 4 ya nini? Ya Ufunuo. Unyakuo unafanyika wa kanisa wa sura ya 4 ya nini? Ya unyakuo. Ya Ufunuo plutôt. Sawa? Eti l'église est déjà enlevée. Si l'église est déjà enlevée, pourquoi maintenant vous dites à vos brebis qui ne fassent pas des bêtises, des impudiques, des impudicités? Kwa nini sasa mnaambia waamini wenu, kondoo zenu kwamba msiishi katika uzinzi, katika uasherati, msiwe mma distraction. Ne soyez pas dans des distractions. Oh, le pape est déjà arrivé, le pape américain est déjà arrivé là à Vatican. Mais sasa wewe unawaambia wafanye nini? Na wewe ushahubiria watu kwamba unyakuo umeshafanyika. Unasikia huko? Anafasiri neno la Mungu wapi? Vibaya. Na huyo mbele ya Mungu amefanya nini? Wamemreye. Tunasikia? Tutoe mfano. Kama wewe unazoea kwenda kukazi na basi saa 9. Sasa hiyo saa 9 ishaende hiyo basi. Wewe utaenda isubiria saa 9. Tunaona una akili. Wewe ushajua kanisa ishanyakuliwa. Wewe tena unaniambia watu msubiri, hamtakiwi tena kujichanganya changanya, tuko mahali pabaya. Mko mahali pabaya aje na wakati uliambia watu kanisa ishanyakuliwa bibi harusi? Kila mjumbe mwingine amekuwa ni Mungu akizungumza kupitia mwanadamu tangu, unasikia, tangu zamani, ambalo ni neno la Mungu. Kwa kuwa hakuna mtu basi kwake kuzungumza kupitia ila tu yule yeye alikuwa akizungumza naye. Lakini tangu alipomuumba mwanadamu, sikia huko, tangu alipomuumba mwanadamu na kumkomboa mwanadamu, imekuwa ni Mungu akizungumza kupitia mwanadamu. Yeye hatumii wakala wa chombo chochote cha kimitambo. Unasikia nabii? Mungu hatumikishi mitambo. Oh, tuweke kanda. Mungu hatumikishi kanda.
Ile kanda ilikuwa pale kwa sababu ya kuhifadhi mahubiri, lakini Mungu hakutumikisha kanda. Unasikia vizuri frere? Kanda frere, kanda frere, sikia Branham, Mungu hakuweka wanani, hakuweka mitambo. Wewe frere wa kanda wewe, sikia nabii anavyosema hapa. Mungu tangu zamani aliweka mwanadamu kuwa wakala wake, kuwa mjumbe. Kila wakati Mungu ananena kupitia mjumbe, aneni kwa kanda, aweke mitambo. Mitambo haisemaki. Eski ile kanda ndio inasema ama sauti ya mtu ndio inasema? Branham aisha kuambia hapa, ulifasiri neno vibaya la Mungu, wewe umetengana, ni utengano mkamilifu wa milele. Kini miza wewe, ngoja nirudilie tena. Nao wajumbe kote katika wakati tunaona ya kwamba hapo mwanzo wakati mjumbe alipotumwa kufasiri vibaya neno lake ama kutilia shaka neno moja, ilikuwa ni maangamizi makamilifu na utengano wa milele kutoka kwa Mungu. Frere, wewe watu mzungu, wewe ukiwa mweusi, wewe mzungu frere, ni neno frere, ni utengano mkamilifu na Mungu. Bwana anakuambia kwamba ukioa mzungu wewe mtu mweusi unalaaniwa, uko na laana, tie modi. Kufasiri vibaya neno lake ama kutilia shaka neno moja ilikuwa ni maangamizi makamilifu na utengano wa milele kutoka kwa Mungu. Kufasiri vibaya neno la mjumbe huyu. Fikiri mizawa hii. Lakini tangu Mungu alipomuumba mwanadamu, sikia ndugu yangu, dada yangu, lakini tangu alipomuumba mwanadamu, nani? Mungu, depuis la création, kuanzia mwanzoni kule na kumkomboa mwanadamu. Lakini tangu alipomuumba mwanadamu na kumkomboa mwanadamu, imekuwa ni Mungu akizungumza kupitia mwanadamu. Na ndio maana leo naambia watu kwamba madhehebu yote wa Foursquare, Methodiste, wa Pentecoste, Betawala, Bedake, Bapako la Pako, Baefata, ba Assemblies of God, madhehebu yote yenye unajua, FPCT, Pentecoste, na huu mwingine mbabu unatokea tokea Babatiste, ba Presbyteri, ba Pèlerin de Sainteté, huu watu wa mingi mingi Wanazarayo, kuko hawa wengine Bezebu, hawa wote hapa bote madhehebu yote yenye unajua, Waprotestanti wote, kama hawaamini kile ambacho Nabii Branham amekisema kwa wakati wa leo, wao wanatengwa milele na Mungu. Oh, mie ni nabii, nilisoma, nina masters. Mungu ajue masters yako. Fuata mjumbe, unapaswa ufuate ujumbe wa wakati wako. Usipoufuata na kuamini kikamilifu, wewe na Mungu umetengana. Utakuwa unafanya kazi ya Mungu nje ya mapenzi ya Mungu. Ndio wengi wanajaa hivi. Wahubiri wengi wanajaa kanisani, wanafanya kazi ya Mungu lakini hawako katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Fuata ujumbe wa wakati wa leo, na ukiukataa, ukiususa, wewe na Mungu umetengana. Wewe kunyakuliwa sio kwako. Wewe subiri moto tu utachoma. Nabii anasema tangu zamani Mungu aliweka mwanadamu kwa ajili ya kuzungumza naye. Aliweka mtu pale, agent. Imekuwa ni Mungu akizungumza kupitia mwanadamu. Wenyewe mnasema sema Branham ni nani? Yeah, Musa alikuwa ni nani? Hakukuwa mwanadamu. Nuhu alikuwa na hakukuwa mwanadamu. Ewe. Paulo alikuwa ni nani? Petro alikuwa ni nani? Mathayo. Nyewe mnaweza wachukua ni watu wa muhimu kwa sababu wanaandikwa kwenye Biblia.
Na kama unasema Branham alikuwa ni mwanadamu tu hana chochote, wewe uko nani? Wewe ni malaika? Sasa kuna kigezo gani ambacho kinazuia Branham asiwe mtumishi wa Mungu? Hakuna hata kimoja. Yeye nabii anasema, lakini tangu alipomuumba mwanadamu na kumkomboa mwanadamu, imekuwa ni Mungu akizungumza kupitia mwanadamu. Yeye hatumii wakala wa chombo chochote cha kimitambo. Wakala wa Mungu sio chombo. Oh, tuweke kanda hapo frere, tuweke kanda frere, tusikie mdomo kwa sikio frere. Tuweke hiyo frere, ndio tutaelewa vizuri ujumbe. Unasema bongo. Mungu hakutuwekea mitambo, hakutuwekea wakala wa kimitambo kanisani. Toa hiyo mawazo yako ya kijinga. Mungu hakuweka mitambo kanisani, aliweka wakala watu. Mungu ananena kupitia wanadamu. Yeye hatumii wakala wa chombo chochote cha kimitambo, bali njia ya mwanadamu, mtu ambaye amejitolea na kujiweka wakfu kwa Mungu. Tunasikia vizuri? Mjumbe huu nabii ndiye wakala wa Mungu kwa wakati wa leo, na wote watakaomkataa wamemkataa Mungu bila kujua, na siku moja watajikuta wako kuzimuni na wanasubiria moto. Na Bwana abariki hayo machache. Tutakuja kuendelea, muda wetu unaisha. Branham ametuambia hapa kwamba Mungu hatumikishi wakala wa mitambo kama hivi hivi tuko naona hapa matablet hivi, eti kama ndio vitakuwa vinasaidia watu mkanisa. Bongo. Unasikia vizuri? Sio hivi hapa bibi yenye tuko navyo hapa, eske ndio vinawasaidia hivi? Eske ndio vinasema hapa? Na Bwana anakataa, Mungu hakuweka wakala wa kimitambo, bali aliweka wanadamu. Hii tablet itajua dhambi zenye nilifanya. Kanda itajua dhambi yenye nilifanya kanda. Ona yule nabii alikwambia ukifasiri vibaya pale unatengwa na yeye milele. Wafikiri mizapo. Frere kanda frere, mdomo kwa sikio frere, mdomo kwa sikio frere. Inabidi weke kanda, watu wazoeshwe, wazoeshwe kanda, wazoeshwe kanda. Branham alisema tusiwekewe mawakala wa kimitambo, msiweke hivi matablet ndio vile vinafanya kazi mkanisa. Hiki kitabatiza, hiki kitabatiza, hii itabatiza hii. Hivi tukiweka kanda hutasikia sauti. Eski itabatiza? Hii inatembea, hii itabariki ndoa, hii itazika mtu. Ona wale wanasema nini bana? Kugeuza injili. Watu wanaanza na sio eti kugeuza, na wenyewe wanasimama wanasoma nini? Ile ile injili, lakini wanafasiri vya kwao. Kuna watu ambao wanaowataabisha kanisa, unakuta haina amani, haina utulivu tena. Kwa sababu gani? Ya wahubiri wa uongo. Kila mtu anakuja na vyake, nimesoma huku, nilifanya semina ya hiki, nilishakuwa na diploma ya hivi. Mungu hahitaji hivyo vyote. Matendo ya Mitume sura ya 5, kama sio ya 5 ya 3, maandiko inasema Petro na Andrea ambao hawakujua hata jina, kuandika jina lao. Unasikia vizuri? Ndio maandiko inavyosema, kama ni Matendo 3 au 5 hivi. Walikuwa hawajui kuandika, hawajui kusoma.
Lakini alifika kwenye ule mlango wa mzuri akamkuta pale kaombaomba, mlemavu yuko pale, "Mnisaidie, nisaidie." Akasema si hatuna fedha, lakini tulicho nacho ndio tutafanya nini? Unasikia vizuri? Mungu hahitaji mitambo. Nabii anasema kama Mungu angelitaka angelifanya hata jua lihubiri au mwezi, lakini hakutaka hivyo vyote. Alitaka nani? Mwanadamu. Maandiko ikasema Waebrania, hukutaka zabihu za kondoo wala za mbuzi, bali ulitaka nini? Mwili. Na ndio maana mwa Agano la Kale walikuwa wanaweka ngozi ya pomboo tu ya nini? Ya sanduku ya agano. Na Biblia anasema ile ngozi ya pomboo inamaanisha mwili huu wa mwanadamu. Mungu, ile arshe ni neno, ile sanduku ya agano ni neno. Neno likiwa ndani ya mtu, likiwa ndani ya mjumbe, neno likiwa ndani ya Musa. Tusimame.